Mambo vipi? Kwa majina anaitwa Halima Adam kutokea Samz TZ na bado tuko hapa katika viwanja vya Q Masters vilivyopo Kinondoni, viwanja vipya kabisa ambavyo ndo bado wamerelocate na tunajaribu kuvizindua kwa battle kubwa kubwa kama hivi. Leo tulikuwa na rematch baina ya Abdallah Hussein kutokea klabu ya Snipers pamoja na Royd kutokea klabu hii ya Q Masters. Ilikuwa home and away, na kwa bahati nzuri au mbaya Royd kapigwa zote mbili home and away. Niko na manager wa klabu ya Snipers ambaye ni manager wa klabu ambayo inatokea Dula, Abdallah Hussein, atatueleza mawili matatu kuhusiana na game hizi. Brother, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi sister?
Safi kabisa. Kwa majina anaitwa nani kwa wale wasiokufahamu?
Naitwa Omari Akida au Akidizo, nyama mkali.
Hongereni kwa ushindi wa leo kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana, lakini sisi ushindi wetu kawaida.
Mmemchapa Royd home and away. Kwa maelezo ya Abdallah Hussein, anasema hii ilikuwa tu ni revenge ambayo amelipiza nyuma huko. Royd alimfunga home. Sasa ana request battle yenyewe kabambe yeye na Royd. Vipi, mko tayari na hilo?
Tuko tayari. Kwanza tulikuwa tunarudisha kama hivyo unavyosema, tunarudisha revenge ambayo mara ya kwanza Royd alivyokuja alitufunga, na sisi sasa hivi tunahitaji battle kubwa, tunamhitaji Fikoti ila pia tunamhitaji Royd, na nafikiri sasa hapa sasa hizi ni suluhu. Tunaomba game moja ambayo itamuonyesha nani bingwa kati ya Dula na Royd. Tunawakaribisha sana na ningependa niwaambie wajipange, tunawapa muda mchache tu, kama inawezekana ndani ya siku 3 tuweze kurudia hii game na poti iwe kubwa tofauti na hii hapa. Hii poti ni ndogo sana, afu Dula mchezaji mkubwa sana. Tunacheza hii poti tunawaheshimu, lakini sisi hatutaki kucheza poti hii. Sisi tunataka tucheze zaidi ya dola 2,000 mbili. Sasa tunapocheza hivi 1,000 ni kweli jamani, tunajisikia vibaya sana.
Game ya leo ilikuwa tough kidogo, tunaona mliongoza and then mkaja mkaongoza kwa gap kubwa, lakini lastly mkuja mkaongoza mpaka kwenye ushindi. Huu ushindi wa namna hii hamuoni kama mnatutia sana watu pressure, mashabiki zenu na vitu kama hivyo?
Yeah, of course tunaingia kwenye game tulikuwa tunaamini tukimwacha Royd game, tukimwacha goli tatu hatuweza kurudisha mpaka mchezo unaisha. Na tuliingia hivyo kweli, Dula aliongoza game tatu, lakini zilikuwa za mwanzo. Dula akarelax akajisahau, Royd akaja akaongoza. Akarudisha naye Royd akaja akaongoza goli tano. Nakumbuka ilikuwa 14-9. Tumeenda break tukaongea na mchezaji wetu tukamwambia tunahitaji urudishe hizo goli. Alafu sisi tuongoze goli mbili, naamini hataweza kufika. Yeah, tumefanya hivyo tulichokifanya na kweli tumefanikisha ubingwa.
Kuna baadhi ya washabiki ambao tunajua ni Team Snipers, lakini leo tumepigwa na kitu kizito kuona wakiwa upande wa Royd. Nini ni kutokana na back to back ya kupoteza kwa Abdallah Hussein kwa hizi mechi mbili alizocheza na Kasozi, au nini kilichowavunja imani mashabiki wale na kuhama?
Au imani imewajia kwa Kasozi, kumbe sisi tulikuwa tuna seti kazi. Hao ni Wazandiki, tunawaita Wazandiki, hata kipindi cha mitume walikuwepo. Na Wazandiki mimi kamwe sitowaacha. Yaani kama wana 2,000, 3,000, 4,000, 10,000, 20,000, laki, milioni, naruka nao, nachukua hela zao zote. Hela zao za kuchanga changa siwezi kuacha. Yaani wewe ukishakuwa mzandiki wa Sniper, yaani ulikuwa shabiki afu mzandiki.
Tuachane na Dula, tuje kwenye mechi ya Jackson ambayo tunaitegemea kwa nayo kesho pamoja na Kasozi. Mna kipi cha kuahidi wa Tanzania na mashabiki wa Snipers?
Nacheka sana, nacheka sana. Nacheka sana. Nataka niwaambie mashabiki zetu, njoeni kwa wingi, njoeni kwa wingi. 5,000 yako utakunywa maji, utakula, utashiba. Yaani hiyo 5,000 yako unakula T-bone, unakula chips na maji unakunywa na soda unakunywa. Njoo fly. Yaani huyu kesho Kasozi hatoki. Yaani kwa Jaki hatotoka na waahidi. Na haya maneno nataka niwaambie, hataanguka chini. Kesho mtamuonea huruma Kasozi. Mtamuonea huruma.
Alright. Tuna matarajio yote ya kuwa na rematch ya Kasozi na Abdallah baada ya kupoteza mechi mbili.
Wao tusi hata kesho, maana tushawaomba wamekataa, na hapa kazi tushaharibu. Sasa tumemfunga mamba wa timu, huyo Kasozi atakuja kweli jamani? Kweli kuna kamari hapa?
Alright, una kipi cha kuambia final mwisho wa Tanzania na washabiki wenu wa Sniper kwa ujumla?
Naambia jamani, yote ya yote tuna chati, tuna fly, upinzani nini na nini, vitu vingine vipo tu katika mchezo. Sisi mchezo huu ni sehemu ya furaha yetu, tunawakaribisha Sniper. Sisi wote ni ndugu. Haya mabishano ya kwenye group msizanie kama sisi tunachukiana. Tunaishi kwa amani, lengo letu ni moja, tupeleke mchezo mbele. Nawakaribisha sana kesho mashabiki zetu.
Alright, shukrani sana brother.
Asante sana.
Ni Omari Akida, meneja wa Sniper. Ni hayo aliyazungumza mawili matatu, tumemsikia. Mimi ni Halima kutokea Samz TZ. Until next time, bye bye.